Hey, of course unasema kwamba mwaka huu 2025 basi kuna vitu vingi sana ambavyo vinazidi kuhappen, au sio bana? Safari hii tunaibuka kwa msanii anaitwa Konde Boy, yeah, Harmonize, au bana. Amekuwa ni mtu ambaye of course mitandao imekuwa haipoi every time, kila muda yanakuwa anashusha jambo lake. Harmonize bana, weekend hii hajataka unyonge, licha kwamba Diamond Platnumz yeye yuko anapiga zake show la ndani huko, mara Scotland mara Manchester, na anafunika kinoma noma. Harmonize anasema isiyo kesi bana, so bana, so akasema it's not a case, na sio jambo la kusema mimi ngoja nipoe. Of course akaamua kushusha ndinga zake pale airport nini na private jet ikawa inamsubiri. So ni moja ya story ambayo Harmonize ameamua kuitengeneza kwa weekend hii hapa, anatua zake pale Mwanza, of course kibosi zaidi, so bana. So hii inatengeneza pressure kwa msanii na kuweza kutengeneza brand ambayo msanii kama msanii anakuwa anaitengeneza kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba anakuwa na taswira positive kinoma kwenye jamii yake. So mkali Harmonize hajaishia hapo bana, kwenye zile ndinga, moja ya ndinga imeandikwa Kajala 3, jambo ambalo limezua gumzo kinoma kwenye mitandao. Nini ambacho Harmonize anakimaanisha pale? Je, bibi ameshaweza kurejea mjengoni au vipi? Au so bana. So Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kuchoresha ujumbe akasema kwamba mwaka huu basi anaenda kuoa na of course zitafanyika pati sita. Pati ya kwanza itafanyika msikitini na nyingine itafanyika kanisani, lakini nyingine inaweza ikafanyika Serengeti Park, nyingine itafanyika kwa ajili ya familia na serikalini pia bila na nyingine atakuja kuimalizia uwanja wa mpira. So hizo ni sita ambazo mkali Konde Boy anaenda kuzichapa bwana, baada ya kufanya party na ya kufanya harusi yake mwaka huu 2025. Sasa amewachia swali mashabiki wake aweze kumtaja nani ambaye wanadhani anaenda kuhusishwa moja kwa moja kwenye hii issue ambayo ameweza kuiweka wazi. Sasa maoni yako pia ni muhimu, unaweza kumtaja unahisi ni nani ambaye anaweza kahusika au nani ambaye pengine ndio hii inaenda kumuhusu ndoa mwaka huu 2025. Mimi naitwa Chris JR, msanii kutoka B.